Nizungumzie kanisa langu mama ambao ni Lutheran au KKKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Kuna mfumo fulani ambao upo ni mbaya sana, na siamini kama unaweza ukazalisha baraka ya kimadhabahu kwa waumini au washirika wa makanisa haya. Kuna kamtindo fulani ka waumini kudharau wachungaji. Imefika mahali ambapo katika makanisa ya Kilutheri mchungaji hana sauti. Kuna lile baraza ambalo liko kule ndani, yani lenyewe pamoja na waumini ndio wana uwezo wa kuamua kwamba huyu mchungaji tukae naye muda gani au tusikae naye kabisa. Huyu mchungaji aondoke aende kokote kula tupo hata polini huko. Kwa hiyo unakuta kuna vikao, yani mchungaji akija na ufunuo wowote ule ambao Mungu amempa, labda ni kukemea dhambi, anakemea uchawi huko ndani, basi bwana utaona baada ya wiki anapokea barua ya husu uhamisho wako hapo kwenye usharika fulani, na utapangiwa mahali pa kwenda au utaenda Ireje. Hivi tunavyozungumza, anza kuandaa vitu. Kwa hiyo wachungaji wamekaa mguu pande, yani muda wowote linaweza likatokea lolote, liwe la heri au la shari, na wanaoamua ni waumini. Yaani ukikemea mavazi, ukikemea nini, acha hawa makanisa yaliyoko hapa Dar es Salaam yanayojulikana kama Kijitonyama, sijui pale Msimbazi, Kimara, Korogwe, kwa watumishi wa Mungu wa kina Masai, kina Kimali, angalau wenyewe kuna namna wameyapeleka makanisa kimfumo fulani ambao Mungu anataka. Lakini makanisa mengi yaliyoko mikoani utashangaa. Yaani vikao haviishi, kila wakati wanajadili, wanamnyoshea vidole mchungaji. Yaani huyu tutamtoa, tutaona. Yaani kuna watu wanakula mpaka viapo, wanasema labda nisiwe mimi, labda nisiwe mimi, huyu ataondoka tu. Wanaendesha kampeni chini kwa chini, hatumtaki, hatumtaki. Wasichomtaka sio kwamba ni dhambi, ila yeye ndo alikuwa anakemea dhambi. Ukiwa mchungaji wa Lutheran utaendesha huduma yako sawa na watu wanavyotaka, sio wewe unavyotaka, au sio kama Mungu anavyotaka. Ukitaka hudumu muda mrefu na washirika, uende sawa na kile kitu wao wanataka, yani wao ndo wakupangie. Ndio maana bila unafiki huwezi kuendesha kanisa la Lutheran, kwa sababu utaendesha kwa nidhamu ya uoga, ukiwahofia utatengeneza urafiki na watu, sio kwa sababu unawapenda, lakini kwa sababu hutaki wawe kinyume na wewe, hutaki uwe kinyume nao, wasije wakakutumbua wakakuondoa hapo usharikani. Unakuta mchungaji amesimamia ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Nimewahi kufanya semina mahali mchungaji yule alikuwa rafiki yangu, ameniitaniita mara kwa mara, amesimamia ujenzi wa nyumba ya mchungaji, imekula mamilioni ya hela, kila mtu anampongeza. Sio aliibuka bwana, imefika mahali imeisha sasa, anatakia ahamie kutoka kale kanyumba ambako ka mwanzo ahamie. Si akakutana na barua yahusu uhamisho wa mchungaji. Watoto wamefurahi, wanasema angalau tunaenda kukaa kwenye nyumba nzuri. Anahamishwa, anapelekwa kwenye nyumba tena, nyumba ya ajabu ya kawaida. Watoto wa wachungaji wa Lutheran na makanisa mengine ambao sitaki kuyataja, inaweza ikawa ni Anglikana, labda wana mifumo hii au Moravian, sijui, lakini mimi ninalisema kanisa ambalo ni kanisa mama. Asilimia kubwa ya watoto wachungaji hawataki utumishi ambao baba zao wanafanya. Na ndio maana utaona watoto wa wachungaji wengi wa makanisa haya wanakuwa ni wahuni kama wahuni wengine.
Kusikia utumishi, hawataki kusikia sijui mambo ya Mungu Mungu, wanakuaga ni wapagani kuliko wapagani wenyewe. Kwa nini? Kuna vitu wanaviona vya kisanaa vinaendeshwa ndani ya kanisa. Yaani wameshuhudia tu baba zao wakiburuzwa buruzwa tu, ondoka, ondoka, nenda kule, ondoka. Waumini wengine wanakuzomea, hey, anaenda. Watoto wanashuhudia, wanamuonea huruma baba, analia machozi vyumbani, mama analia, anasema tumeondolewa wanangu, twendeni tu. Watoto wanazidi kukasirikia kazi ya Mungu. Na wenye shida waumini na viongozi wa juu. Na viongozi wa juu kama huivi nao, na wao wanakutwanga, utakuwa yani wewe ni wa kuhamahama tu. Huwezi kuenjoy life. Utakuja kuenjoy labda ukistaafu ndio utaishi maisha yako. Hii imepelekea waumini wasifaidi baraka za mababa, na imepelekea waumini wasiwe na baba wa kiroho. Hawana mababa, kwa sababu utakuwa na mababa wangapi? Mtu ambaye ulikuwa unamuelewa anatakiwa aanze kukulea, kukutengenezea misingi ya wokovu, amehamishwa, analeta mwingine. Na wewe mwenyewe unakuta umeingia kwenye mkumbo wa kuwateta na kuwasimanga na kuwasema utaki hiki, utaki hiki kutoka kwao, na wewe unavurugika moja kwa moja. Kwa utakuwa ni mtu yuko yuko tu, yupo yupo tu, Mkristo ambaye ni una usugu fulani, una kiburi, una jeuri, kwa sababu kama una uwezo wa kunyosha mkono kwa mchungaji ukamwambia nyamaza kimya, hutakuwa na maisha ya nidhamu, utakuwa na kiburi tu. So madhara yake sasa imepelekea waumini wengi wamekuwa na viburi, wanajiona wao ndio kila kitu, wakisema ndio inakuwa. Hawezi kumheshimu mchungaji yoyote. Mchungaji huwezi hata ukakemea jambo kiliona aliendi sawa, unawaogopa hawa hao jamaa. Wakikuwekea kikao wamelipeleka juu juu, wanatuma barua na juu wanafuata waumini wanachokisema, malalamiko ya waumini. Yaani wao waambie tu hatumtaki huyu bwana. Wao kule juu wanachoangalia asije akatuvurugia hawa watu, tena ni watoaji wa sadaka wazuri. Ule usharika unajua unatoa sadaka nzuri sana. Wanachoangalia wao ule usharika kimapato huko juu sana. Sasa huyu mchungaji alienda kama umelalamika watu watano sita, asije akavuruga afu ikashuka chini kimapato kwa maana ya sadaka. Kwa hiyo hawakuondoi mchungaji kwa sababu yoyote ile, kwa sababu unataka kuwakwaza watu ambao ni watoaji makanisani. Usharika utashuka, hawatapata mapato makubwa. Ni mbaya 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 mno. Inazalisha Wakristo ambao wote ni kama mbuzi vidogo, vyote unavikuta vina ndevu. Unazalisha waumini wasiokuwa na nidhamu ya kuheshimu wapakwa mafuta wa Mungu. Na nimekuambia madhara mengine ni watoto wa hao watumishi wanachukia kazi ya Mungu. Kutoka mwanzo tu baba kihamishwa mara mbili tatu, watoto wanaanza kukasirikia uchungaji. Sasa baba, sisi uchungaji gani huo? Sisi tunakuwa kama wazururaji, kama wakimbizi, unapelekwa kule, unapelekwa kule. Yaani sisi sio wakimbizi bwana. Unakuta mtoto wa mchungaji ameanza hapa shule kidogo, amepokea uhamisho, anatakia ahame naye, akaanza tena huko, amepokea uhamisho, ahame tena naye, akahame tena, akaanzishwa huko tena shule. Watoto wanachukia na kukasirikia kazi ya Mungu, hujapata kuona. So kama wangenisikiliza huu ushauri wangu, hata uwafikie tu hata viongozi wakubwa wachache, hiyo mifumo mibaya inazalisha Wakristo wasioweza kuchungwa popote pale. Unazalisha Wakristo wenye jeuri na viburi vya uzima. Unazalisha laana kwa waumini na kwa kanisa kwa ujumla. Huwezi ukapigana na kupingana na mchungaji au mpako mafuta wa Bwana ukawa salama. Mnawajadili mpaka vyumbani, umelala chumbani na mkeo na mumeo, mnamjadili huyo mchungaji tu, mnamjadili, utafikiri ameiba, utafikiri amefanyaje, lakini kumbe alisimamia tu kweli kukemea dhambi, alisimamia tu kweli kuanzisha vipindi vya uamsho huko ndani, morning glory.
Mchungaji akihubiri tu kidogo, amezidisha, amehubiri dakika 40, ni kesi, wamekaa kikao, hatumtaki, anatuchelewesha, anahubiri muda mrefu, wanakuhamisha. Yaani wao wanataka uhubiri dakika siku 15, usome na neno la siku ya Bwana. Unasoma tu ile neno, imetosha. Baada hapo mengineo hayo ya kwako achana nayo. Wewe fikiria muda mrefu mmesikiliza matangazo yanayosoma mapato ya kanisa ya Jumapili iliyopita. Imekatika nusu saa kwenda dakika 40. Mmesoma barua za watu, si barua za kazi. Mmesoma si kitu gani, mmesoma nini, sadaka za watoto, sadaka za nini, za wanawake, sadaka za nini, mmesoma pale. Mmekaribisha wageni, wamekuja, mmefanyaje, si nini na nini. Mnada kule nje unachukua mpaka dakika 40 na watu wanatii wako pale, lakini ishu kwaya zimeimba, ishu kwenye neno hakuna kuzidi muda. Dakika 15 wawaishe watu waondoke. Alafu tegemee watu watakuwa eti. Mimi ninaombea, nina uchungu sana na kanisa la Lutheran. Ninatamani uamsho uingie, upite hata madirishani. Watu wabadilishwe nia zao. Utii urejee makanisa, watu kuwatii wanaowaongoza uanze kuingia ndani ya makanisa ya KKKT. Hofu ya Mungu irejee kwa kiwango kikubwa. Watu kuzoelea kwenye dhambi. Yani vijana unakuta kwaya ya vijana hii hapa. Yani huko ndani wanakulana, wanakulana hujapata kuona. Huyu kapata mimba, kampa mimba nani? Huyu, na wamechukulia ni kawaida. Baada ukishajifungua tu utarudishwa kundini. Basi maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea. Mwalimu wa kwaya unakuta anatoka na nani? Na wanajua kabisa huyu anatoka na soloist, yule anatoka na nani. Hebu uamsho uingie, uamsho ambao Mungu amekusudia kuachilia katika misho ya dunia hii. Sehemu za kwanza kabisa uamsho kuachiliwa, ninaombea iwe ni kwenye makanisa ya Kiprotestant. Taratibu zile, taratibu na sheria zile zipungue, alafu ije sheria ya Roho Mtakatifu. Yaani yeye tumwache Roho Mtakatifu wahudumu huko ndani vile atakavyo yeye. Huu sio wakati wa kutembea tena kwenye ubaridi ule wa Kristo.